Haleluya.
Amen.
Hakuna kusoma Biblia. Bila ndio nipate kazi. Kisha tukupende wewe zaidi kuliko wewe mwenye kusababisha ibada iende vizuri. Sababu ile maneno. Narudia. Kama sikuisha leo, kesho tuko tunaendelea. Niseme neno moja au mbili, kinibeba muda zaidi hata moja. Kama kuna kitu kia wewe kusababu mwi dunia mkanisa kitakutokea, wa kwanza ule mtu mwenye kufanyaka anaingia ndani ya kanisa, anasikia mahubiri, kisha kusikia mahubiri, mafundisho yote, kisha kutoka anaenda kuanza kusengenya pastor. Ule mtu sababu faraja yoyote kutoka kwa Mungu haitakufikia.
Kabisa.
Sababu faraja yoyote ya kutoka kumbingu haitakufikia. Usijichoshe. Narudia, usifanye nini? Usijichoshe. Utateseka bure. Mtu wa pili mwenye kuwa eko nasikia mafundisho hapa, kisha kuhubiriwa, anasikia mafundisho, akishatoka eko natamani atasikie mahubiri ya lambalamba ndio ifuataka.
Oh. Oh.
Ah, vraie parole. Ah, anadonne parole.
Oh.
Mwenye kukubeba na kukutengeneza na kukupeleka katika ulimwengu wa kiroho, kukuongoza ulimwengu wa kiroho mwingine.
Mwingine.
Ukishatoka una mafundisho mengine.
Wapi?
We sababu faraja yoyote kwa ile madhabahu na kwa ule mtumishi.
Kabisa.
Nilijua makofi itakuwa hapo, lakini nitaendelea kusema.
Kabisa.
Narudia kwa herufi kubwa. Kama kuna mtu mwenye anapaswa kusababu faraja na mafanikio pa hii madhabahu na madhabahu ingine yote, hata kama wingi yake hapa ulifika tu leo, nasema hivi, ikiwa kama wewe unajikuta unaingia mkanisa, unahubiriwa, unafundishwa na mchungaji fulani, kisha wewe kumaliza, ukishageuka hivi unaenda kwako, ukiona mambo mbaya mchungaji, kuanza kumteta, kuanza kumsemea mabaya, kuanza kumdharau, nasema we sababu mambo ya kubarikiwa, we sababu mambo ya kwenda mbali na maisha, we sababu miaka mingi mudunia, wewe kufa hata kesho kutwa una na kazi.
Ona.
Haleluya,
Amen.
Nilisema mtu wa pili mwenyewe anambeba katika kiroho, baba wa kiroho, baba wa kiroho anambeba, akaanza kumuongoza kiroho juu ya kesho akuwe mtu fulani. Baba wa kiroho amuongoze kipaji chake, kesho akuwe fulani. Lakini akishatoka kumacho ule baba, yeko na mahubiri tu ingine kufuata. Ni mahubiri yako mzuri sana, huyu anahubiri sana, nani? Yeko nafuata vitu vingine. Ule mtu msahabu mambo ya kubarikiwa, msahabu zawadi yake kuendelea, msahabu zawadi yake kuonekana kwa watu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mtu mwenye kuwa leo anaweza kipaji akionekane, kesho kitaonekana, ni ule mtu mwenyewe wakati anasikia mafundisho ya mahubiri hapa, kishatoka ndio mafundisho kwa naiona nzuri kuliko mafundisho yoyote duniani.
Kabisa.
Tatu, mtu mwenyewe ataenda mbali, atainuliwa kiutumishi, atainuliwa vipaji, ni ule kisha kusikia kwanza anafanya nini? Anamwamini.
Kabisa.
Anamwamini yule mchungaji, anasema wewe ni mwisho, wewe mwamba.
Kabisa.
Kama kuna wachungaji wote duniani, lakini wewe namba 1. Wewe ndio utamaliza magumu yangu. Mungu wako wewe ndio ataniokoa mie katika shimo ya mauti.
Kabisa.
Yesu wako maana unaomba, ukiomba hata kwa nyumba, maombi itanifikia kwenye niko nitafarijika. Anamwamini. Neno ya pili, anamkubali. Wote wakikuacha, mimi sikuachi pastor. Wote wakikukana pastor, mimi sikukani. Wote wakisema hufai, mimi nitasema wapi unafaa. Wote wakikukimbia unafanya makosa, nitasema ile makosa yako mimi naitaka.
Kabisa.
Makofi kwa Yesu.